Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Majeuri hawataki kutii maamuzi ya mahakama, hapana. Lakini wapo watu ndani ya serikali kwa maslahi yao binafsi, pengine kwa utashi wao ama kwa kutumwa, wameamua kwa hivyo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutetea haki yetu ambayo tumepewa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Wewe umesema swali lako ni moja, mbona
Swali la pili nimelipata.
mahakama imekuwa compromise? Nilichosema ni kwamba kwanza, hii sio mara ya kwanza kwa Mwanahalisi kwenda mahakamani na kushinda kesi. Mwaka 2012 tulifungiwa kwa muda usiojulikana, tukaenda mahakamani na tukashinda kesi mwezi Septemba mwaka 2015. Gazeti la Mwanahalisi likarudi mtaani. Tumefungiwa kwenye mseto, tumeenda mahakamani. Tumefungiwa Mawio, mara ya kwanza lilifutwa, tukaenda mahakamani, gazeti likarejeshwa. Tumefungiwa tena, tuko mahakamani. Kwa hiyo sisi tunaamini mahakama. Yawezekana wapo baadhi ya majaji, yawezekana, mimi sina ushahidi na mimi sijawahi kutamka hilo kitu kwamba wamekuwa compromise, mimi hiyo sijawahi kuzungumza. Yawezekana labda wewe umesikiliza wenzangu, lakini sio mimi. Mimi nimekuwa nikiamini kwamba mahakama zetu bado ziko huru na zinaweza zikatenda haki, isipokuwa nimesema wapo maafisa wa serikali kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ama DPP wanaokwamisha shughuli za mahakama kwenda kasi. Unaweza ukaenda mahakamani, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambayo inawajibika kuwa mtetezi wa serikali asiwepo mahakamani, kesi ikaahirishwa kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali hayupo. Hayo ni mambo ambayo yanafanya kesi zichelewe. Au kwenye ushahidi unaenda mahakamani, ofisi ya DPP inashindwa kuleta mashahidi mahakamani. Kwa hiyo watu waliopo gerezani wanalazimika kurudishwa mahakamani kwa sababu ama upelelezi haujakamilika au mashahidi hawajaja. Hicho ndio kilio cha wananchi wengi ambao kinatufikia sisi kama vyombo vya habari na kama wawakilishi wa wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.